Alafu utasema. Acha malize.
Kuja kidogo Nyakwar, tangu tukuje kwa hii nyumba umenunua either stew ama kitu ya kupika mara ngapi?
How many time umenishitia pesa ya boga? In the house kuna mchele, kuna nini?
Mara unaona time yenye mchele yes, nini kama ni ugali lazima ipikwe na mboga. Mimi ndo nanunuanga kitu itapikwa na mboga, ukikuja unakuja tu unakula. Ujai nitumia pesa isipokuwa mara moja tu ndo tuliendanga tukabai mboga na wewe huko nje. Nini viazi nikikuja kupika mchele. Tangu hiyo siku hakuna kitu ushainunua ati kama stew ama nini, mi ndo naua na bai na kama mambo ako hapa naweza sema. Kwa hata saa ingine ni huwa natuma.
Don't cry. Usilie.
Wacha wacheni ni wa
Tulia.
Askofu, ngoja kidogo nani Mkamba, askofu.
Mm.
Now you see what this story is taking us to. It's taking us back to 7,000 a month. Mkamba,
Tu kweli hapa watu wasikie ka ushainunua hiyo nyama yenye unasema.
Nataka utulie, ache kunini kwanza na hasira. Like relax, eh? There's nothing hapa isharibika. Relax, relax. Unaona venye Mkamba amejicompose.
Mimi ndo nanunua stew every day, anakujanga tu kukula. Na
Malisa nani au kana need pocket money yani. Hata
Ndio, ndio, no.
she needs Yes, Nyakwar, let's be honest. She needs something.
money hajai nipatia.
Huyu msichana ana need pocket money. Mkamba we ulichota pesa siku ya harusi. Au kupea hata kitu kidogo.
Hajai mimi natumia yangu.
Ni venye wewe understand. Huyu msichana ana need something yawa.
Mi hata sina issue auka, mi sijai complain. Mi buy food kwa hii nyumba, anakuja tu kukula, sijai complain, sijai ambia mtu yeyote. Sina issue.
Which is okay. Which is okay.
Yeah, which is okay. Sijai complain.
Mm.
But yeye akikuja hapa kusema ati mi naishi life expensive which hajai cater for, kama ni chakula hajai nunua. Amenunua chakula kwa hii nyumba once.
Mm.
Tangu tukuja hapa amenunua chakula siku moja, tena si once, ni lunch time peke yake.
Mm-hmm.
Kukula nyama ni lazima. Ati you're saving money kujenga nyumba asikule nyama. Ah ah. Mm-mm. Please.
Hi my lovely wended Chichi. We are on this love to remain, not to disappear, my love.
Hi.
Why are you angry of me? Don't bother.
Jennifer.
We have long way to go.
Mm.
We cut the matter, we solve the matter, we move on. What is the matter?
Correct.
Niliwaambia Mkamba anapenda hii nyumba. Si umeona sasa?
Chichi, siuongee sasa, mzee ako hapa.
My love.
Au kaelewa, Chichi anapenda tu meno kubwa, shaiona ametulia.
Aya, Mkamba number one.
Yes, I do.
Saa zile tuliongea, uliniambia unaenda church, ukitoka church unaongea. Bado nimejaribu kutafuta upatikani. Mm?
Mi leo ndio nakuanga off.
Mhm.
Sasa nakuanga na yani naenda church, tunachelewa, tunakuwa na shughuli mingi sana sababu wakati uko off unakuwa na time yako.
Mhm.
Alafu nikarudia bit early because boss walikuwa na sherehe kwa kanisa na nilihitajika kufungulia gari kwa gate na pia nyumbani hakukuwa na watu.
Mhm.
So nilihitajika juu kuna kuku nafaa kurudisha kwa nini, alafu pia kupikia dogi. So nimekuwa busy, hata nimepata miss call zenyu Mary, Kamambo, Bishop, poleni sana sijachukua miss call zenu. Nimekuwa busy, hata simu nimekuwa nimeweka kwa nyumba, but nilikuwa nimebonga na Mary before.
Aya, umeonana na Kamambo leo?
No, Kamambo nilipigia my roughly wended wife Chichi saa nilimpigia mida ya saa 7 nikamuuliza sababu Kamambo is the transporter, kama amefika aweze kumtransport all the way the body to her mother's womb.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia aje Kamambo amefika, I send her 2000 for shopping during her mother visit.
Mhm.
So nikamwambia babe, for now sina 2000. Fanya hivi, sikumwelezea kama akaunti. Sasa nilikuwa nimpigia another call, nimwelezea akaunti yangu ya ya Equity haifanyi juu I have some, nilikuwa na little saving kwa Equity.
Mhm.
Lakini haifanyi, app yangu iko na shida. Nilitry kwenda on Saturday nikachelewa juu walifunga early. Sasa nikaambiwa until Monday. But sasa juu aliniambia hivyo, nikamwambia chukua ile shopping iko kwa nyumba, gawa kidogo upelekee mam.
Ndio.
Aya, sasa kumwambia hivyo akakata simu. Babe, najua uko na 2K, nitumie 2K, najua uko. Akakata simu, amekasirika. Kupiga simu tena achukui, kupiga simu tena achukui. Sasa ndio nilikuwa nataka kumuexplainia.